Ni chozi la semaji kwa wakati ule wa
Kwenye ile issue ya nusu fainali, penalti ya mwisho ya Kapombe
Sasa msinikumbushe, nitalia tena.
Wewe ulivyolia siku ile, kalia kesho.
Kusema ukweli, ile moment ni unforgettable. Hakuna mtu ambaye anaweza akasahau ile moment. Na mimi nikwambie, kila mtu ukimuuliza ile moment ya Kapombe anakwenda kupiga penati ya mwisho alikuwa kwenye hali gani, atakwambia alikuwa kwenye hali gani. Hakuna mwana Simba aliyekuwa kwenye hali ya utimamu wa 100% wakati ule, hayupo. Kila mtu alikuwa amechanganyikiwa kwa namna yake, na kila mtu alikuwa ana namna yake ya kupokea lile jambo. Niseme tu lilikuwa, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kuna watu wamewahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho, inawezekana, lakini ilikuwa ni safari tuseme ya kubahatisha bahatisha, yani safari kama ya mwehu tu, maliza umefika. Haikuwa na process. Sasa safari kama hizo huwa hazitiagi uchungu wala huwezi kuonesha furaha yako, sababu ndani yake inakuwa na mbahatisho tu, umefika, yani hey, tumefika, hey, finali, hey, nusu finali, hey, finali, hey, jamani, hey, mmemaliza. Sijui umeelewa eh? Ni tofauti na Simba. Simba tumekuwa na process, mnakwenda mnakwama, mnakwenda mnakwama, mnakwenda mnakwama. Kwa hiyo ile process unapoona sasa unakaribia kufanikiwa kwenda kwenye kigingi ulichokwama kwa miaka 6, lazima upate hisia zenye mchanganyiko wa uchungu na furaha. Ndicho ambacho kilinitokea. Na mimi personally ni robo finali ilikuwa ya 4 ile tunacheza. Sasa just imagine tatu nzima nimezishuhudia tukigonga mwamba, ya 4 naiona kabisa tunakwenda kufanikiwa. Unategemea nini hapo, Latifa Mpenja TV?
Lazima ulie.
Lazima upate hisia, sio kulia. Unajua kulia ni kutoka machozi. Nazungumzia hisia emotional ambayo iko ndani. Kwa hiyo ilikuwa ndani kwamba asante Mungu, tunakwenda kukivuka kiunzi ambacho kilikuwa kinatukwamisha. Ndio maana unapata zile hisia.
Kwa kifupi wewe ulikuwa na emotion.
Asanteni sana watangazaji wetu.